Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman warzuqna fahman wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, napenda nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavituma ndani ya channel hii. Na leo hii basi tupo na mgeni wetu ambaye anaitwa Sheikh Rashid Asri. Utakuwa nami Tariq Hafidh Salum Al-Ghaithi ambaye ni kama ni mwendeshaji wa kipindi hii. Kabla kuanza kipindi, kwanza tunakukumbusha, ikiwa ndio mara ya kwanza kuingia katika channel hii, basi usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi hivi, lakini usahau kucomment, usahau kulike na usahau kushare ili na wengine wavipate vipindi hivi. Leo hii basi mada ambayo tutakwenda kuiongelea ni mada ya swala. Kama tunavyojua, swala ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu. Swala ni nguzo ya pili katika Uislamu, na tunaambiwa kwamba swala ni jambo la kwanza, ibada ya kwanza kufaradhishwa na ibada ya kwanza ambayo mja atahesabiwa nayo siku ya Kiyama. Ikiwa swala imetengenea, basi vitendo vyako vyote vimetengenea, na ikiwa swala haijatengenea, basi itasababisha vitendo vyako vyote kuporomoka. Kwa hivyo tuweke akilini kwamba swala ni jambo muhimu sana kwa muumini, na pia ni moja wapo ya ibada ambayo ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Kwa hivyo kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ili ufahamu mada kuhusu swala. Nini swala, umuhimu wake na vipi kitatokea ikiwa mtu atapuuza swala. Kwa hiyo napenda kwanza nimkaribishe Sheikh Rashid awasalimie watazamaji, alafu tuendelee na kipindi. Sheikh Rashid, tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio alitupa afya na uwezo wa kuzungumza mbele ya jamii, na vile vile tunafurahi zaidi kwa kutupa fursa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongea na jamii kwa ajili ya kukumbushana mambo ambayo muhimu katika dini yetu.
Naam.
Barakallahu fikum.
Jazakallahu khair Sheikh Rashid. Sheikh Rashid, twende moja kwa moja katika swala, katika mada yetu. Swala tunaambiwa ni moja kati ya nguzo za Kiislamu tano ambayo ni nguzo ya pili. Sasa leo naomba utufundishe nini swala na kwa nini sasa swala ni nguzo muhimu katika Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sala ni ibada ambayo inayokusanya vitendo na maneno.
Naam.
Kwa maana yake mtu lazima ajue wakati mimi nafanya ibada hii nitahitajika vitendo fulani nivifanye, na vile vile nitahitajika maneno fulani niyaseme katika ibada yangu hii.
Naam.
Kwa hiyo vitendo, je, ndivyo wanavyofanya na nifanye vipi kama vile Uislamu unavyotuamrisha.
Naam. Naam.
Lakini vile vile maneno yangu ninayozungumza, maneno gani na vipi niyazungumze maneno haya ili sala yangu iweze kuwa ni sawa.
Ndio. Ndio.
Kusala ni ibada ambayo inayokusanya vitendo maalum na inayokusanya maneno maalum kwa nia kwamba mimi hapa nafanya ibada, kwa sababu hivi vitendo ukiangalia ni kama mazoezi, lakini si mazoezi katika ibada.
Naam.
Hii ni ibada. Kwa mimi hapa kufanya vitendo fulani, nia yangu ni ibada na kufuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka mimi nifanye.
Naam.
Kwa maneno yamefungamana na vitendo, inafungwa na nia kwa sharti zake na nguzo zake maalumu, ili ibada ile iwe na uzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ifanywe kama vile Allah alivyoamrisha.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni sala. Ni sala kwa mukhtasar, ibada ambayo inafungamanisha maneno na vitendo.
Ndio.
Hii vote hivi juu yake kuna nia kwamba mimi nafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hii ndio sala kwa kiufupi maana yake.
Na labda ni kwa nini ni nguzo muhimu katika Uislamu?
Kwa kuwa ni sala Kama Sheikh alivyosema au alivyotangulia katika utangulizi kwamba ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Kwa sisi tunajua kwamba mwanadamu anapokuwa anaishi hawezi kuishi peke yake, lazima apate jamii. Sababu binadamu ni ijtimai, ni mtu ambaye lazima apate jamii inamzunguka. Hem, tuchukue picha, binadamu anazaliwa peke yake katika sehemu, yani katika mfano labda mtaa, wazee wake watu wakafa, jamaa zake watu wakafa. Vipi ataishi mtu kama huyu?
Naam. Hawezi kuishi.
Kwa atakuwa anaishi maisha ya dhiki na huzuni, huenda akafa kwa huzuni.
Naam.
Kwa lazima apate mawasiliano baina yeye na mtu wake, na mawasiliano yatakuwa mazuri zaidi ikiwa anawasiliana mtu wake wa karibu, na atafurahi zaidi ikiwa anawasiliana mtu ambaye ni mwenye cheo.
Naam. Naam.
Kwa mimi hapa nawasiliana na mkubwa katika nchi yetu, kufurahi na kwa ni kubwa, ni fahari kwake.
Ndio. Ni fahari. Naam, naam.
Vipi wewe unakwenda kuwasiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba na ni mlezi wa ulimwengu wote, kwa furaha yako inakuwa ni kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio maana sala ni kitu muhimu, kwa sababu mtu anakwenda kurudi kwa mlezi wake, anakwenda kurudi kwa muumba wake, anakwenda kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mfalme wa falme.
Naam. Naam. Naam, naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo mawasiliano haya yakiwa mazuri, kwa mfurahi inazidi.
Naam.
Kwa maana Muislamu anatakiwa kama mimi nakwenda kusali, kwa maana mimi nakwenda kukutana na mlezi wangu na muumba wangu, kufurahi na kwa ni kubwa.
Naam. Naam.
Kwa mawasiliano katika, kama wanadamu anakata mawasiliano na wengine, hatuwezi kulinganisha ibada na mawasiliano ya kawaida, lakini hii ni kama kukurudisha picha, kukurudisha picha kwamba kuona kwamba wewe huwezi kuishi bila ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Ukiishi maisha bila Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yatakuwa shida, japo kwa kidhahir inaonekana kwamba una furaha, lakini furaha ni kukutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Kwa hiyo sala hivi vile ni muhimu katika Uislamu, kwa sababu ni jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakalohesabiwa siku ya Kiyama, kama utangulizi ulivyosema na kama Mtume alivyosema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu.
As-salatu, naam.
Jambo la kwanza atakalohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni sala.
Naam.
Fulan bin fulan al-fulani anakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza sala.
Naam. Naam.
Sala ndiyo sala, kasali ndivyo kafanya mtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake alivyoamrisha.
Ndio.
Fa in saluhat, sala yake ikiwa ameisali vizuri, imetengenea sala safi kabisa, faqad aflaha wa anjah, mtu huyu atahesabika amefanikiwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa amali nyingine alizofanya zitampushi huyu mtu katika daraja yake ya peponi.
Naam.
Lakini in fasadat, fasala yake ikiwa imeharibika, kasali anavyotaka yeye, sio anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na alivyoamrisha mtume wake, faqad khaba wa khasir, mtu huyo atakuwa amepata hasara, hasara ambayo mwisho wake haina mfano wala haina mwisho, hasara milele.
Naam. Sawa. Naam.
Kusala ni muhimu katika jamii ya Kiislamu,
Ndio, ndio. Sawa sawa. Yani hapo Sheikh Rashid kidogo umenikumbusha kitu uliposema kwamba sala ikitengenea basi vitendo vyake vyote hata kama viko chini vitatengenea, au sio? Ni labda nipige mfano kwa wale wasomaji wa skuli. Wale wasomaji wa skuli form 4 matokeo yakitoka, yani hata kama mtu kapata A zote lakini ana F moja ya hesabu, basi hatupata division 1 huyo. Maana tunasema atapigwa penalty, yani atapata division 3, maana kwamba kaharibu kwenye hesabu.
kwenye kitu muhimu kweli kweli.
Naam, kitu muhimu. Kwa hivyo ikapelekea kwamba division ikaruka mpaka kwenye division 3. Hatupata 1. Hatupata 1.
Na hii hasara ni hasara kubwa kwa mwanafunzi huyu, lakini haiwezi kufanisha kama tulivyosema hasara ya akhira. Kwa maana sala yani hakuna mfano hapa duniani.
Naam, naam. Naam. Hakuna mfano. Naam, sawa sawa.
Kwa upata hasara kwa sala, maana mtu ana hasara kubwa kweli kweli.
Naam. Naam.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanauliza, ustadh, minna swali, minna fulani kahiji mara 5, katoa zaka kila mwaka, anatoa zaka, na kajenga misikiti Zanzibar, misikiti 10, kila sehemu kajenga msikiti, anasaidia mayatima, lakini alikuwa hapendi kusali.
Sawa sawa. Naam. Vipi huyu?
Kwa hiyo ni kama mwake huyu anahesabika ibada yake hii bado, kwa lazima arekebishe mawasiliano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Bado kabisa. Naam. Naam, naam. Sawa sawa. Sheikh Rashid, tumefahamu sana ndugu yangu mtazamaji. Hapa Sheikh Rashid kasema kwamba katugusia kitu kimoja. Kumbe na kama ulikuwa hujui, maana tunaswali tu, lakini ulikuwa hujui kwamba kwenye swala ndiyo mawasiliano baina yako na Mola wetu. Kwa hivyo ni sehemu tosha pale ya kuweka sawa swala yako na maombi yako yote, basi yaweke kwenye swala, na jisikie fahari kwamba unakutana au unaongea moja kwa moja na Mola wetu mlezi. Labda Sheikh Rashid, tukiwa tunakaribia na mwezi mtukufu Ramadhani, tunaambiwa kwamba wake sana huwa tunaambiwa mtu kama haswali basi sawa sawa na mtu ambaye bora yani asifunge. Kwa nini katika mwezi wa Ramadhani ni muda muafaka wa kukaribisha sala zetu?
Ramadhani ni muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo mengi na Muislamu anatakiwa utoe mwezi huu kwa ajili ya kupata yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zawadi Allah katupa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mwenye akili ambaye atakayejitahidi zawadi kuzitoa.
Naam.
Tupigie mfano kidunia.
Naam.
Mfano kidunia, imetangazwa na kiongozi fulani kwamba anapofika labda Disemba, mfano tu, kwamba atakuwa anatoa msaada kwa wazee ili kwamba mwenye watoto au school fees na kulipia mwaka mzima au anataka kujiandaa na skuli mwakani, basi mimi nitatoa.
Naam, naam. Ndio. Naam.
Lakini mzee ambaye atakayefuata masharti yangu 1, 2, 3, 4, 5, nitampa pesa anazotaka.
Naam.
Yani kwa kiwango ambacho akili inaingia, akili inaingia.
Naam, naam. Naam.
Kwa sidhani kama mzee mwenye akili na anataka maslahi ya mwanawe atakwenda kinyume na yale maelekezo ya yule kiongozi.
Atafuata masharti.
Atafuata masharti ili kwamba mimi nipate zile pesa ni wepesi katika kufanya kumwandaa mwanangu ki masomo kwa mwakani.
Naam. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemimina fadhila nyingi katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Na tumesema kwamba maadam sala ni mawasiliano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mawasiliano yako mazuri ukajitahidi kufuata maelekezo, kwa fadhila kubwa utazipata katika mwezi wa Ramadhani.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa katika jambo kubwa Allah ambaye anataka ni sala. Kwa mwezi huu wa fadhila ukafata sala inavyotakiwa, ukasali inavyotakiwa, kwa thawabu zako zinazidi mara nyingi, kwa sababu kwanza katika hizi fadhila umeweka mawasiliano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Sote sisi watu wengi wanasali lakini hawajui kwamba Allah anawajibu katika sala zao.
Ndio.
Kwa vipi Ramadhani wewe Ramadhani ukautumia katika kurekebisha mawasiliano mazuri ili zile fadhila ambazo zimewekwa nyingi nizipate zaidi na zaidi na zaidi kuliko watu wengine.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Baadaye anaposoma katika Al-Fatiha anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anamjibu, lakini huyu hajui maskini au moyo haupo.
Naam. Naam. Hasikii.
Allah anasema hamidani abdi, mja wangu amenishukuru.
Naam, naam.
Arrahmanir Rahim, Allah anasema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu.
Naam.
Yani arrahmanir rahim, na uko katika mwezi wa Ramadhan na wewe unahitaji fadhila, nini inakuwa katika moyo wako?
Naam.
Maliki yaumiddin, Allah anasema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza.
Naam.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema baada ya kusoma aya hii, hadha baini wa baina abdi, hii ni baina yangu mimi na mja wangu.
Naam. Sawa sawa.
Anaposoma aya mbili zilizobaki, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, Allah anasema hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, hii baina yangu mimi na mja wangu, na mja wangu nitampa anachokitaka.
Naam. Naam.
Wewe upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kukubaliwa dua, na wewe daima katika mara zaidi ya mara tano unasema ya Rabbi niongoze katika njia iliyonyoka.
Naam. Ndio.
Na Allah anasema mwezi wa Ramadhan mfano hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al.
Sawa sawa.
Unaonaje wewe katika mwezi wa fadhila na katika mwezi wa thawabu Allah anakujibu hivi?
Naam.
Kwa maana sisi katika mwezi wa Ramadhan tujitahidi katika kurekebisha sala zetu, kwa sababu durusi zinajaa misikitini na watu wanapenda msikitini, na nini wenyewe zinakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa ukaribu wako huu usisitize na uzidishe katika kwa ukaribu wako katika sala na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa Ramadhani ni muda muwafaka, na hata baadhi ya makazini wanapunguza muda kwa ajili ya watu kujiandaa na ibada.
Kweli. Kweli.
Kwa maana wewe una muda mkubwa wa kurekebisha sala zako kupitia durus, kupitia vitabu, kupitia clip mbalimbali, kupitia YouTube, kupitia mashehe.
Kweli. Naam. Naam.
Alhamdulillah, Allah akatupa katika zama zetu mambo mengi ya kuweza kuimarisha ibada zetu.
Naam.
Kwa muda wako wa faragha, soma, pitia, uliza kama darsa kwa ajili ya kurekebisha sala zako au sala zetu kwa ujumla, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala ukitoka mwezi wa Ramadhan atukubalie ibada zetu na atuongezee thawabu nyingi na nyingi na nyingi.
Ndio. Naam. Sawa sawa. Shukran sana Sheikh Rashid. Ndugu yangu mtazamaji, labda nikukumbushe, kumbe katika swala kuna siri kubwa, kuna pazia pale. Wewe vitendo au maneno ambayo unasema, kumbe tumejua leo hapa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujibu. Na mbele hapo kuna mwezi mtukufu Ramadhani. Usiseme kwamba nitaanza Ramadhani kusali, basi sema naanza leo kuswali na uendelee kuswali hata baada ya Ramadhani, kwa sababu tumezoea misikiti mengi inajaa yani mwezi mtukufu Ramadhani watu wanapungua, ikaribia kusha Ramadhani, baada ya Ramadhani misikiti inakuwa mitupu. Kwa hivyo usiseme kwamba nitaanza Ramadhani, sema kwamba nitaanza leo kuswali ili upate fursa hizi. Sheikh Rashid, tukaendelea mbele. Labda watu wengi na hasa vijana tunaona kwamba wanapuuza swala, na hasa vijana Wachache katika watu wazima, lakini hasa vijana, labda ni changamoto gani ambazo zinawafanya watu kutotekeleza au kutosimamisha swala hii? Labda napo hapo kitoto B, nini sababu yake na tunawapa suluhisho gani hawa watu?
Ukiangalia mashekhe jambo hili wakilizungumzia mashekhe mambo mengi wanazungumza, lakini kwa hapa kwa muda huo mchache tutazungumza mambo matatu.
Ndio.
Jambo la kwanza, huyu mwenyewe ambaye ni sali. Jambo la pili, jamii kiujumla.
Ndio.
Jambo la tatu, khas familia. Tuanze huyu mwenye kusali. Mwenye kusali huyu mwenyewe kwanza hajui sala, wala hajui umuhimu wa sala, wala hakusoma sala.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa anapopoa mawaidha kasali msikitini, yeye anaona wenzake wanasali, wengine anasema kitu labda mdomo anatikisa kusema, lakini sasa yeye nifanye nini?
Wanainuka na nini?
Na je, hii kusali ni kusimama na kurukuu na kusujudu na kuna zako au ni kitu gani? Kwa wakati anaambiwa kasali, anataka kwenda kusali, lakini changamoto inayompata kwamba mimi sijui kusali, na nafsi na ibilisi anamwambia ukaulize sala hali yako umri wako huu ni aibu wewe.
Naam. Naam.
Kwa maana kiona mimi nikauliza sala mtu mzima miaka 30, miaka 10 ngapi, au kijana miaka 10, 20, 25 kauliza sala, mbona kama ingia akilini?
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kwa takubali na ule ujinga wake kuwa nao. Kwa ule ujinga unamfanyia sisali. Lakini ingekuwa anajua sala kitu gani na kaisoma na sala na kwa kisali atakayemwathiri katika moyo wake, basi ni vigumu mtu kuacha mawasiliano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Naam.
Ni kama tulivyosema mwanzo kwamba wewe ni kama kwamba unakata mawasiliano yako na jamii, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Naam.
Vipi wewe unakubali kukata mawasiliano na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam.
Kwa ule ujinga ambao mtu umemjaa katika moyo wake, au mtu kutojua sala kitu gani, au vipi kusali, basi inamfanyia arudi nyuma asisali.
Naam.
Na jambo la pili, familia.
Naam.
Familia leo tuangalie katika ukweli upo hivi kwamba familia fulani, mimi nataka mwanangu aishi maisha mazuri.
Naam.
Jambo zuri sana. Na Ibilisi anamwambia mwanao aishi maisha mazuri, jambo zuri sana.
Ndio. Naam. Naam.
Hakuna ambaye binadamu akikataa maisha mazuri.
Naam.
Lakini njia gani? Hapa ndo tunaanza kutofautiana katika kuishi maisha mazuri.
Naam.
Maisha mazuri ya leo ni kwamba mimi ninapokuwa na shahada labda ya chuo fulani au sio fulani ndo naishi maisha mazuri. Sasa familia inapoanza kumkuza mtoto katika kujua English, itafanya juhudi kubwa.
Naam.
Kaenda kutafuta mwalimu, kaenda wazee wao wanaongea English muda wote.
Naam.
Yani mtoto anafika kipindi miaka kadhaa English anaipenda kuliko Kiswahili.
Kweli.
Na anapenda kuongea English, anajifahari.
Naam, naam.
Vipi mfumo huu huu tumia katika sala?
Naam.
Mtoto mdogo anaanza kukuzwa. Leo wazee wanajua mtoto wangu kusali kumchukua msikitini.
Naam.
Anakwenda msikitini, anapiga fujo, anakaa, anacheza, analala, anarudi zake. Anajua mzee ashafanya majukumu yake katika kumfundisha mtoto kusali.
Ndio.
Lakini leo ingefanya hivi katika English mtoto asingekuwa.
Naam.
Lakini mtoto mdogo vipi Mtume ametuamrisha, ameamrisha mawalii katika kujenga umuhimu wa sala katika watoto.
Naam. Naam.
Kwa hii mfumo wa English tugeuze katika sala, basi utapata watoto ambao wanaopenda kusali.
Ndio.
Na Mtume akatuma hatua hatua kwa hatua, mtoto afundishwe kusali, nini afanye akikataa muda huu, nini afanye ilikuwaje, mtoto anaraghabishwa, anaraghibishwa, anaogopeshwa. Yote haya inafika kipindi miaka 15, 16, 17, anaweka yakini kwamba maisha ni sala kama pumzi katika maisha yangu, siwezi kukosa sala.
Naam. Hawezi kuikosa. Naam.
Kwa hiyo jamii ingekuwa inakwenda kama hivi au familia kama hivi inakuwa inakwenda, basi naamini grupu kubwa la wanaoacha kusali lingilipungua.
Naam. Naam. Kweli.
Lakini sasa sisi kwamba wazee wanapunguza sana na hawajali kama wanavyojali masomo mengine mambo mengine kwa watoto wao. Mtoto ashakujua English, mtoto ashakujua jambo fulani, ashapata kazi, jambo fulani, maisha yake yashanyoka, alhamdulillah.
Naam.
Akhira baadaye. Lakini sasa hivi hapa duniani ndio natazama. Kwa familia ingekuwa natazama nini tufanye, basi ingekuwa watoto hawa wangelipungua. Kwa changamoto kubwa, familia bado haijawa serious na jambo la sala.
Ndio.
Lakini jamii wamesahau kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kasema innal insana la fi khusr.
Naam.
Kasema binadamu yupo katika hasara. Hakusema nani? Yani AI imekuja moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Lakini illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walifanya nini? Wale waamini, waamilu salihat, sio kaamini tu, wakafanya mema, watawasau bi alhaqi watawasau bis sabr, na wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri.
Walioamini. Naam. Sabr, naam.
Kwa maana yake kwa jamii ambayo imetuzunguka, naamini jamii watu watano wasali, 20 hawasali. Wale ambao wanaosali wangekuwa wanawasisitiza wengine na kuwanasihi kwa njia tofauti, basi naamini watu wangelipungua Kuacha kusali.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Kwa katika 15 walau wa 10 angelikwenda kusali au 7 wengine angebaki. Lakini ingekuwa jamani kusali, jamani hivi na hivi, kwa njia tofauti za kuraghibisha watu, na zingine tunaogopesha adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uslubu mzuri, sio kutukanana, basi ingekuwa jamii ingekuwa vizuri na makini kusali.
Naam.
Kwa maana yake changamoto kama ulivyosema ni tatu, zipo nyingine kwamba ujinga ambao umetujaa katika Uislamu wetu, na familia na jamii.
Ndio.
Hizi tungefanya kwa uzuri, basi idadi kubwa ya wanaokusali ya waliokuwa hawasali wangelipungua. Yani mimi nakaa na mtu hasali, sio ni tabu kumtansihi.
Naam, kweli. Naam.
Lakini leo si hanihusu, yes fulani, yes ana kazi fulani, yes ana kaburi lake, yeye na Mungu wake, tajua na Mungu wake.
Naam, naam. Naam. Yana Mungu wake.
Hii inatuharibia jamii.
Naam.
Lakini kwa jamii kitu kimoja, tunapendana, tunanasihiana katika kheri. Yani mimi kwa mfano naangalia huyu jamaa huyu asiposali anaharibikiwa, na akiharibikiwa yeye nitaharibikiwa na mimi, sababu siku ya kiyama atanishtaki kwa Allah, ya Rabbi fulani Ustaz Tariq anasali lakini mimi haniambii, na kushtaki Allah mbele yako, utasema nini?
Naam. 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 Huna sababu.
Hanihusu.
Naam.
Na Allah shatuambia kwamba nyinyi umma bora mnanasihiana, kukunasihiana ndio dawa. Tunasihiane, tufahamishane, tuzinduane kwa masala kitu muhimu. Na hata kuja msikitini, durusi zipo, masheikh mashallah wanafanya, lakini watu wanakimbia.
Naam.
Kwa yote haya tukifanya, mimi naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watu watakuwa nasali kwa wingi
Naam. Naam. Sasa shukrani sana Sheikh Rashid, hapo umetupa sababu na suluhisho kabisa, kwamba sababu maana yake suluhisho kwamba mtoto aanze tangu chini kabisa, yani kulelewa na kuona kwamba wazee wake pia wana kwenda kusali.
kabisa. Chini wanasali
Naam. Sasa Sheikh Rashid, tunaambiwa katika Suratul Ankabut, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sala inakataza yani machafu na maovu.
maovu na machafu.
Sasa sala ina mchango gani katika yani kukaribisha tabia ya mtu na jamii kwa ujumla?
Tunarudi katika mfano wetu.
Naam.
Unapokuwa wewe kwa mfano mzee wako au mtu mzee wake yuko vizuri na mahusiano yake na mzee wake mazuri, unajua wazee ni kuheshimu.
Naam. Naam. Naam.
Ukimwogopa mzee huwezi kufanikiwa.
Naam.
Sababu mwingine anamogopa mzee kwa maana akiwa mzee hayupo anafanya vile ambavyo mzee hataki, sababu anamuogopa.
Naam.
Lakini mzee akimheshimu, na mheshimu baba na nampenda baba, kwa maana utafanya yupo au hayupo anayoyataka, na utakuwa huyafanyi yupo au hayupo alikuwa hayataki.
Naam. Naam. Naam.
Hasa ikiwa mawasiliano baina ya mzee na mtoto mazuri, basi mtoto atakuwa vizuri na atafanya vile, na athari ya moyo wake na kiwiliwili chake itakubali aliyotaka yule mzee.
Ndio.
Kwa mawasiliano ya mtu ikiwa mazuri, basi na uhakika kwamba itakuwa na athari katika moyo wake, kwa sababu sala inakuwa ni kama kitu fulani katika mwili kinakufanya wewe usifanye hivyo.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu mfano mtu akiwa anasali kweli kweli, basi kuna siku ikachelewa kuswali tu anaistafrani, anajisi vibaya, jamani tuswalini kwanza, anajisi kama kuna kitu fulani hivi, mbona sijasali tayari.
Kweli. Kweli. Kama ana deni hivi hajalipa. Naam.
Na mahusiano mazuri yanafanya vile mimi sikubali. Ndio yale ulivyosema sina pumzi, kwa sababu pumzi yangu siwezi vuta.
Naam, naam.
Kwa nikisali pumzi zitakuwepo, sijasali sina pumzi, maana ninakufa kiimani.
Naam.
Kwa maana mtu anaposali kweli kweli, ile sala inakuwa ni kama mlinzi wake. Anataka kufanya shari, ya akhi usifanye. Na anapoteleza binadamu, baadaye nafsi inamlaumu au namlaumu, mbona unafanya vile, si uzuri, unamdhulumu mtu.
Naam. Ndio, ndio.
Tena pale anarudi nyuma, kweli makosea, anakuwa kuomba samahani, anaomba toba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na Mtume anasema katika hadithi, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar fala salata lahu, mtu ambaye sala yake haimkatazi maovu na machafu hana sala.
Ndio.
Yaani binadamu anafanya machafu, lakini ni kawaida katika maisha yake, huyu sala yake ni matatizo.
Bado kabisa.
Lakini ikiwa sala inasali kaateleza, kamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi haraka narudi, sababu sala yake na sivyo hivyo unaofanya, rudi nyuma, Allah atakuadhibu.
Ndio.
Kwa narudi nyuma kwa ajili ya kurekebisha aliyofanya.
Kurudisha sawa sawa.
Au anataka kufanya jambo baya, lakini nafsi, mbona hivi, mbona kama silo hili, nafsi namsuta, narudi nyuma. Kwa sala na athari kubwa katika jamii, kumkataza maovu na machafu.
Ndio. Sawa sawa.
Na vile vile malizia kwa kisa kimoja, huenda kawa kina mahusiano na ataisema hapa, lakini kina faida.
Naam. Naam. Kuna faida.
Wanasema kwamba kuna mmoja katika Arabi katoka katika safari zake, alipofika njiani ikawa sala tayari. Unajua zamani usafiri ni wanyama, kafunga nyama yake nje ya msikiti, kisha ndani ya msikiti kwa ajili ya sala, na wakati anasali ndani kuna watu wanamtazama.
Naam, naam.
Ikawa anasali vizuri, nia yake khalis lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini unajua watu wamekaa ndani, utamuona tu anaposali.
Ndio.
Ikawa kila mtu akapendezeshwa na sala yake.
Ndio.
Baada ya kusali kutoka nje, anatoka nje mnyama wake kaibiwa.
Hamuoni.
Nini athari ya sala yake katika nafsi yake? Sisi leo ukiibwa kiatu, ukiibwa Honda, ukiibwa kitu fulani, matusi.
Naam.
Lakini sala kwamba situkane, huu ni mtihani Allah akakupa.
Naam.
Lakini huyu jamaa akanyosha mkono akamwambia, ya Allahumma inni qad addaitu amanataka fa aina amanati.
Naam.
Akasema mara tatu, ya Rabbi, mimi nishatekeleza amana yako.
Mashallah. Naam.
Sala ni amana, umenikajua shingo yangu tayari nishaitekeleza, amana yangu iko wapi?
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Baada ya mara tatu anakuja mtu mbio, anaambia huyu hapa. Kuangalia ile imani, ile athari ya sala inayomfanya yule mtu kama mpaka maneno machafu katika msiba kashinda kutoa, sababu sala inamkataza na machafu.
Naam. Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana sala inalia nafsi, inalia roho na kutofanya maasi, na vile vile inamsisitiza mtu kufanya khair.
Naam.
Unamkuta mtu ana shida, nafsi yako haikubali, alau shilingi 100 umpe. Kuna mchango fulani ukaamini mchango huu ni mzuri, alau 500 toa, inakuamrisha khairi, jambo khairi fanya, shari epukana nalo.
Naam. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ndio athari ya sala katika nafsi ya binadamu.
Okay, sawa sawa. Shukran sana Sheikh Rashid. Sheikh Rashid, pia tunaambiwa katika suratu Al-Maun, tunaambiwa failu lilmusallin, wale wao wanaoswali, alladhina hum salatihim sahun, wale ambao swala zao wanazipuuza. Katika hii kupuuza swala, je, kuna athari gani za kimwili na kiroho kwa ambao wanapuuza swala?
Kupuuza sala, kwanza kupuuza sala kuna aina tofauti.
Naam.
Mtu anasali muda anataka mwenyewe, na muda sala ushakuwa tayari, atasali baadaye, atasali baadaye, atasali baadaye. Tuna imamu wetu. Yaani muda sala ikifika muda sala yeye ana ni kawaida. Kuna kazi yake atamaliza mpaka afanye.
Naam.
Hata akisali nje ya wakati.
Naam.
Sasa ni kawaida tu. Nitalipa.
Naam.
Kuna shekhe mmoja anasema kwa tunatoa darsa, akanawaambia wazee na waume na nani, jamani wake zetu hawa, wake zetu tuwahimize kusali sababu ni jukumu letu. Tutamkuta mtu leo kaoa miaka kadhaa lakini hajawahi kukaa na mkewe kuzungumza kuhusu swala.
Naam.
Japo kwa ni shida mtu mke na mume kukaa durushana ni tabu, lakini tukubali kwamba ile ni amana, lazima nimfahamishe mke wangu, au mwanamke makasoma lazima mume wangu mfahamishe.
Naam.
Kufahamishana ni khairi.
Naam.
Jamaa kufikiria kule baada darasa akawaza akasema kweli msifanyi mbali. Sasa wacha leo nikaulize hii sala hii vipi? Anauliza mke wangu vipi sala? Unasali vipi na vipi muda wa sala unaendaje huko ndani?
Naam.
Akaambia alfajiri kama we unakwenda msikitini mimi nasali, unaniamsha nasali.
Naam.
Lakini adhuhuri, la asiri, magharibi sina muda, niko busy na kazi zangu. Kwa maana mimi nasalisha na kusanya adhuhuri, la asiri, magharibi, isha.
Subhanallah. Naam. Naam.
Kaja kujua baada ya miaka. Hii ni kupuuza sala.
Naam.
Yani mtu huyu anachezea ibada. Hajui kama ibada hii ina wakati maalum.
Ndio.
Kwa maana mtu sali anataka mwenyewe sala muda anaotaka anasali, anasali ndivyo sivyo, haya Allah muhimu kama kasali tu. Yote kupuuza sala.
Naam.
Leo binadamu Honda yake hakubali, lazima kila muda ipeleke service.
Naam, kweli.
Ambayo Honda sababu inamsafirisha baina ya sehemu ina faida. Vipi sala na kuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usifanye service?
Sahihi, sahihi. Mfano sahihi. Naam.
Kwa maana mtu akiwa usome, usome, usome. Kwa hiyo kupuuza sala ina athari kubwa katika jamii, inafanya moyo kuwa mgumu, kwa sababu wewe mawasiliano yako na Allah umeyakatisha.
Naam.
Umekatisha mawasiliano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana wewe itakuwa kumwasi Allah ni kawaida, kwa sababu uko mbali naye.
Ndio.
Kwa maana itakuwa maasi kwa kweli ni kawaida, kama kule tulivyosema sala ina athari nzuri na kataza maovu na machafu.
Naam, naam.
Kwa hiyo ikiwa athari yake umeipuuza, kwa maovu na machafu kwa ni kawaida. Kwa mtu atakubali kuiba, atakubali kudhulumu watu, atakubali kughishi watu, kila aina mbaya atafanya, sababu hakuna kitu kinachomzuia sala ambayo usifanye.
Naam.
Lakini hasali kwa maana yeye umbali wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya mabaya mengi, to mwisho wake atakuwa ni mbaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuunguza katika moto wake, ikiwa maadam sala yake hakuisali ipasavyo, hakusali vile inavyotakiwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Labda Sheikh Rashid sasa hivi twende. Yaani mtu anataka kuswali lakini au yani anapata uzito mara kwa mara katika kutekeleza swala, ibada ya swala. Huyu tunamsaidiaje? Anapata uzito manake.
Kuna kitabu kinataja ile namna kuwa na khushui hatua hatua. Anaelezea, anasema kwamba ili kuwa na khushu, kwanza mtu akiwa hana khushu katika sala, hana khushui, basi kwanza dalili tosha atakuwa na uvivu katika sala.
Naam.
Tuangalie mashehe wetu, mashehe tofauti tofauti. Yaani mtu anasali kwa mfano sala magharibi kwa mfano au isha au sala fulani, sala za kisomo, anasali mfano Bakara raka moja. Leo ukisoma ukimfano, unaona wengine wanafanya zaidi hapo. Mashehe wengine wanasoma kweli kweli.
Naam, naam. Naam.
Mtu anakuambia nimesali leo qiyamul layl, au sheikh kasali kabla Qur'an nzima.
Wapo.
Wapo mashekhe wanasali, mtu anasali, shekhe mmoja Sheikh Masud anamtaja anasema kwamba analalamika sana, leo mesali kidogo usiku wa leo, sikupata kusali sana, raka 80 tu.
Naam, mashallah. Dakika 80 ndio kidogo.
Sasa lakini wewe raka 4 raka 2 ni kama kunywa jabali usiku. Kwa hao khushu, ile khushu nzito, unahisi ule kweli kama wewe ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Allah ananijibu nikisema unanikawaida ni simple, lakini ule umbali wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala huna khushu'i, basi unaona sala ni uzito kwako wewe, unaona kama jabali, adhuhuri kwa kweli ni nzito, alasiri nzito, alfajiri ndio usiseme, isha ndio usiseme.
Naam. Naam. Ndio. Kweli. Alfajiri. Naam. Naam.
Kwa maana sala ni zote kwa kweli ni uzito, ni kama jiwe unabeba.
Naam.
Lakini khushu ikiwa katika sala, basi sala ni kwa ni wepesi kabisa, huni tabu.
Naam.
Ni katika jambo kubwa kukuza imani wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Imani ikiwa nzito, huwezi kuwa na uzito katika sala.
Ndio.
Ikhlas, kuwa na ikhlas na ibada yako, usali kwa ajili ya mtu, na sali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Basi ikhlas, imani, basi nafsi yako itakuwa ni wepesi kabisa.
Ndio.
Na vile vile kujidhibiti katika hili jambo, sababu nafsi inapenda raha, nafsi haipendi shida, na kusali kidogo mwanzo mwanzo ni ngumu.
Naam. Kweli. Ndio.
Kwa nafsi kuizoesha na hili jambo, kuizoesha hili jambo, mwisho itaweza. Mmoja anasema an-nafsu kat-tifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimu. Sasa nafsi kama mtoto mdogo, mtoto mdogo anapenda kunyonya.
Naam.
Ukisema miaka miwili analia sasa, acha nimpe miaka mitatu, misiaba nane ataka kunyonya tu. Lakini ukimkatisha kunyonya atakereka, atalia, lakini baadaye atazoea.
Naam. Atazoea. Naam.
Kwa nafsi vipi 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 vipi, mwisho nafanya ni kawaida.
Naam.
Kwa mtu anauzito sala, asome sala, ajitahidi kukuza imani yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe na ikhlasi, ajidumishe, mwisho nafsi itazoea, ataona nyepesi kusali kwake.
Ndio, ndio. Sheikh Rashid, huku muda ukituacha mkono, labda utusaidie kitu kimoja. Tunaona kwamba Ramadhani watu wengi wanajitahidi kuswali, misikiti inajaa misikiti. Sasa tunawezaje au watu wanawezaje kudumisha swala hata baada ya Ramadhani? Kwa sababu tunaona kwamba baada ya Ramadhani misikiti inapungua watu. Sasa vipi tutaweza kudumisha swala hata baada ya Ramadhani?
Hii vile vile kwamba kuna mashaka anasema, baadhi ya watu wanasema Ramadhani ni Mungu, kwa sababu Ramadhani akija tunasali, Ramadhani hayupo tena basi mpaka inshallah mpaka mwakani.
Naam. Si kweli. Naam, naam. Naam, naam.
Lakini jawabu ya pointi yangu ni kule kule nyuma, kwamba kukuza imani yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukikuza imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kama sala mawasiliano, sala ni kitu muhimu katika maisha yangu, kama chakula, kama pumzi. Basi hukubali wewe baada ya Ramadhani utoke msikitini.
Ndio.
Nitatoka msikitini kwa ajili ya kazi zangu, lakini baada ya Ramadhani nitarudi, sababu hii ni ibada, hii ni mawasiliano, hii ni chakula changu cha roho, hii ni pumzi yangu, hii ni maisha yangu ya baadaye.
Nitarudi. Naam. Sawa sawa.
Ukubali. Lakini ule ujinga umetujaa na kufuata mkumbo kwa fulani nasali, mimi nikasali, wewe nasali, ya Allah tukasali pamoja, lakini hasali kwa ajili ya Allah, utakuwa unasali kwa watu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa ile yote jawabu katika kusema nyuma, ikhlas, kuza imani, jizoeshe, basi utaweza insha Allah kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Sawa sawa, inshallah. Sheikh Rashid, labda kwa dakika 1.5 unatupa nasaha gani kuhusu hii mada ya leo ya kusimamisha sala?
Sala, mada ya sala ni kubwa sana, hata tukiongea vipindi vingi bado hajipa haki yake.
Naam.
Na sala mtu katika moyo wake, haya ni maisha yangu hapa na baadaye, maisha yangu hapa na baadaye. Kivipi maisha yangu hapa baadaye?
Naam.
Maisha yangu hapa nikisali vizuri, sala itakuwa ni kama kiongozi wangu ambaye anayenipenda. Huku ndipo fanya, huku siko usende, huku ndipo fanya, huku ndipo sende.
Naam. Naam. Naam.
Kwa tukawa na maisha yangu mazuri, maisha yangu mazuri baina ya watu, naishi raha, naishi na mahaba na watu, Allah ananipenda.
Ndio.
Kwa kuwa Allah akinipenda, katika hadithi imekuja kwamba Allah akikipenda atafanya watu wote kupenda, au asilimia kubwa atakupenda kwa ule uzuri wako, ule furaha yako. Yani watu ukiona tu fulani mashaallah wanafurahi kwa kukuona wewe, kwa kuwa ni sala yako ni nzuri.
Naam.
Lakini vile vile sala baadaye, sala maisha baadaye, baadaye ni kuokoka na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema nyuma kwamba ni ibada ambayo pekee ni ya kwanza ambayo Allah anayohesabu. Kwa sala ni pepo. Huna sala maki huna pepo. Hata kufanya ibada zote hizi Allah atakukubali.
Naam.
Lazima ni sala. Kutujitahidi katika kusali kwa wingi na sunna tukithirishe, sababu kuna baadhi ya watu wanasali sana faridha tu.
Naam.
Hata kisunna hajui kama sunna zina faida kubwa katika maisha yake.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa sunna tukithirishe kusali hivi na hivi, basi tutapata mengi, maisha yetu mazuri yatakuwa duniani na kesho akhira Allah ataturehemu na atuingize katika maisha yake mazuri.
Naam. Naam.
Tutoe mfano ili kwa kumalizia.
Naam.
Hebu tuchukue picha. Ingelikuwa mwezi ya kawaida mtu anasali sala faridha moja anapewa milioni, na sunna anapewa 500,000.
Naam. Naam.
Kablia 500,000, faridha milioni, baadia 500,000, ukisali nyingine kama itulia 500,000.
Naam.
Yani kila sala sunna 500,000.
Naam. Naam.
Ungekuwaje?
Nini?
Wengi yani wote wangeswali.
Ramadhani tutapandisha mpaka milioni 100 kwa sala moja, na faridha na sunna hizo labda milioni 10.
Naam.
Tungegombana, lakini kwa kosa imani yetu ya ghaibi ni ndogo, ndio yanatukezea. Hujui kama thawabu nyingi kwa nyingi, lakini hatuzioni, ndio maana tukeza kama haya. Lakini mambo tunayaona tunafanya.
Naam.
Lazima tukuze imani ili swala yetu iwe na thamani, tunaipenda na mahusiano mazuri baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio. Wa ta'ala. Sheikh Rashid, shukran sana, japokuwa muda hautoshi na kama ulivyosema kwamba mada swala ni pana, ni pana sana, lakini kwa hayo kwa ndani ya dakika 30 basi nadhani mimi na mtazamaji wamefaidika, tumefaidika sana na mafunzo yako ya leo, na inshallah tutafanyia kazi Sheikh Rashid. Ndugu mtazamaji, nikukumbushe labda leo mada yetu liko swala. Nadhani chukua hii leo kwamba jua kwamba swala ni katika ibada ya kwanza ambayo utakahesabiwa. Kwa hivyo wewe unatoa zaka, unatoa sadaka, unasaidia hichi na kile, lakini kama uswali basi yote hiyo ni bure mbele ya Mola wako. Kwa hivyo jitahidi tuswali kama inavyotakiwa, lakini tuswali vipi? Ndani ya wakati. Inna salata kanat ala mu'minina kitabu makuta, ipo katika wakati maalum. Uswali tu wakati ambao unataka wewe, lakini pia tujitahidi kuswali kama inavyotakiwa, tusiswali isipokuwa tusimamishe swala. Kwa hiyo Sheikh Rashid leo ametufunza mengi, na endelea kuwa nasi katika vipindi vingine ambavyo tunavituma. Tunajitahidi kutuma vipindi ambavyo vina faida ili na wewe ndugu mtazamaji upate kufaidika. Kwa hiyo mpaka hapa ulikuwa nami Tariq Hafidh Salim Al-Ghaithi sambamba na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Rashid Al-Asri. Tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.